Kwa majina naitwa Mwalimu Sadiki Jacobo. Mimi ndo nilikuwa nina zamu bwana ya kufundisha darasa letu la kila Jumamosi. Unajua shule yetu ya New Vision Driving School ina taratibu za kila Jumamosi. Wanafunzi tunakutana wote, yani branchi zote tunakutana pamoja hapa Lumumba shule ya msingi ili kwa ajili ya kujisomea nadharia. Kwa mfano somo la leo tulikuwa tukifundisha ajali za barabarani. Je, tukaanza kuangalia sasa ajali ni nini? Tukakuta kwamba kiutaalamu kabisa inasema ajali ni tukio lolote linaloweza kutokea. Ajali ni tukio lolote linaloweza kutokea baada ya makosa kutendeka. Manake ajali ya tukio hilo haliwezi kutokea tukio bila kufanya kosa. Lazima baina ya mtumia barabara na mtumia barabara mwingine aweze kukosea, ndipo tukio hilo la ajali liweze kutokea. Tumekwenda kuangalia hasara ambazo zinakwenda kupatikana mara pale ajali inapokuwa imetokea. Kwa mfano kiufupi tu kwamba ajali inapokuwa imetokea tayari kuna vitu vinatokea pale. Kitu cha kwanza kinaitwa uharibifu wa chombo. Kitu cha pili unaweza ukapata maumivu ya mwili sehemu mbalimbali, lakini pia unaweza ukapata ulemavu, lakini pia unaweza ukapata majeraha, lakini pia unaweza ukapoteza maisha. Kwa maana hiyo ndiyo ambayo tumekwenda kujifunza na tumekwenda kuona kwamba kumbe ni lazima mwanafunzi yote aliyojiunga na shule ya udereva New Vision Driving School, hiyo ndiyo sababu ya kuweza kuona umuhimu wa kuweza kuhudhuria masomo yetu ya kila Jumamosi. Kwani Jumamosi tutajifunza nadharia tu. Tutasoma udereva labda wa kujihami, tutasoma ukaguzi wa gari, tutasoma vyanzo vya ajali kama somo letu la leo, tutasoma kukijua chombo kiundani zaidi. Kwa hiyo ukishavijua sasa hivyo vyote, maana yake unakaa vizuri kabisa kisheria. Lakini pia hata alama za barabarani bila kusahau, tunafundishwa tuzijue alama za barabarani. Hilo ni jambo la msingi, jambo la muhimu sana kuweza kufundishwa dereva yoyote ili aweze kuzijua alama za barabarani. Unajua, ukijua kuzijua, kuzifafanua tofasiri ya alama za barabarani, maana yake ni hali ya wewe dereva kuendesha chombo cha moto huku unaongea na barabara yenyewe. Kwa mfano, unakutana na alama ya barabara inasema mbele kuna daraja jembamba, maana yake unapunguza mwendo, unapita vizuri. Hiyo ni sifa, ni faida ya kuweza kujua alama za barabarani. Naomba niishie hapo kwa sababu walimu mara nyingi sisi tunakuwa na mambo mengi ya kuongea, lakini kwa sababu ya muda ambao sio rafiki sana, naomba niishie hapo. Asante kuendelea kutufuatilia sisi wana New Vision Driving School. Karibu ujiunge na sisi, kwani ulipo na sisi tulipo.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.